Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Thumma amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib. Mwenyezi Mungu atuelezea aya hizo nazo katika sura Al-A'raf. Hii ni yale ambayo tunasema sira'un daimun baina al-haqqi wal-batil, mapambano ya siku zote kati ya jambo la sawa na lisilokuwa la sawa. Yaani mapambano hayamaliziki. Kuanzia alipoanzia Ibilisi laana Allah kupambana na Adam alayhi salam. Haya ni mapambano yasomalizika mpaka Ibilisi kusema la aqudanna laka siratan mustaqim, nitaikalia njia yako ya sawa. Kwa hivyo haya ni mapambano. Leo mtizame Bwana Shuaib radhiallahu anhu, Shuaib ambaye alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu huyu, watu wake wamjibiza nani mtume wao Bwana Shuaib, ilipokuwa wamekwisha kuona kwamba wao udhaifu wanao, sasa ni kutumilia mabavu. Na hii ndiyo hali ilivyo. Haki tu ni kitu cha ukalia juu, lakini batili nayo haikubali. Lakini inapojitokeza ile haki, batili yapotea. Sasa tu hapa, qala almalau, walisema wale jamaa wa Shuaib, ni watu wake, kabila moja, na ameletwa kulingania watu hawa. Kwa hiyo wakasema wale watu, qala almalau alladhina istakbaru, walisema wale watu ambao walikuwa na majivuno. Ni kwamba wengine hawakuwa na majivuno, bali walikubaliana na maongozo ya Bwana Shuaib. Lakini haiwezekani kwamba ati Shuaibu apate wafuasi wote akose wapinzani wake. Hilo jambo haliwezi kuwa, na kila pahala hii ni jambo halina namna. Sisemi kama hapa Mbwajumwali kwamba wote watu waweza kufuatana maongozo haya ya Qur'ani, lazima wengine wanapinduka, wengine wanapenda, wengine hawapendi, wengine wakwambia haingii akilini, wengine wakwambia hungia akilini. Hii ni kitu tiko waziwazi. Na watu ambao wenye takabur, wenye majivuno, wenye pesa na serikali, hawa ndio wa mwanzo mwanzo kupingana na haki, kuanzia ulimwengu mpaka dakika hiyo endelea na mpaka utamalizika. Watu wenye uwezo wa kifedha, watu wenye uwezo wa kimadaraka, hii ghalibu huwezi kuwaona wameelekea katika mstari wa sawa, kwa sababu wao wenyewe wana majivuno, wana pesa, wana watu, wana madaraka. Hawa ndio hawa Mwenyezi Mungu anasema qala almalau, walisema.
Wale jamaa alladhina ambao kwamba istakbaru, walikuwa na majivuno. Majivuno yenyewe ndio hao pesa, watu, madaraka, ndio wakaanza kusema sasa watu wenye kibri. Na utamuona Ibilisi laanahu Allah, hii ndiyo anaandiliza jambo la kwanza, kufrul iba wal istikbar, yani kibri, majivuno ya kukataa, wal istikbar na majivuno. Hii huambiwa ni katika kufri kubwa sana, ambaye hii aliandiliza ni Ibilisi laanahu Allah. Na hapa ukifikiria na ukitizama utaona watu wamekataa haki kwa sababu ya majivuno. Hii huambiwa kufru libari wal istikbar katika vitabu vidogo za watoto wanaosoma madrasa ziko hiyo imewekwa, kuna kufru ambao sampuli nyingi. Hii ni kufru libar wal istikbar. Kwa hiyo qala almala, walisema wale jamaa alladhina ambao kwamba istakbaru, walikuwa katika watu wa majivuno na kibri, min qaumihi, katika watu wake Shuaib. Sio kwamba labda ametoka mbali, ni upinzani wa kutoka mbali. Min qaumihi, katika watu wake. Na mitume yote ilikuwa waambiwa kwamba waandhir ashiratakal aqrabina, wape onyo watu wa nyumbani wako kwanza wote, mpaka Mtume Muhammad ikaja hiyo aya. Kwa hivyo haya majivuno yatokana na wale watu min qaumihi, watokana na kaumu wake. Leo utaona mara nyingi tukiwawekele picha kamili, walimu wengi wametoka huku vijijini kwetu, wala kuna shaka hilo? Hakuna shaka. Wako wapi? Wamekwenda maeneo mengine, wamekwenda kufundisha huko. Subhanallah, mbona wamekwenda huko kuchelea yale yale matatizo ya watu wake, watu wake. Yuko hapa Mbwajumwali, kila mmoja atatoa ulimi mrefu amchefue huu shekhe, lakini ukishakutokea Mombasani huko, heshima utaipata huipati? Utapata heshima ya juu, ya hali ya juu. Kwa hiyo kuna mtu atakachefuliwe, hata kila mmoja awe na raha zake na starehe zake. Lakini ukikaa hapa jua shida unao. Ndio hawa mitume wote wamepata upinzani kutokana na watu wao. Kwa hiyo hapa napokuambia qala alladhina, walisema na kujibu wale watu ambao kwamba istakbaru, walikuwa na majivuno min qaumihi, kutokana na watu wake mwenyewe, kwa sababu wewe umezaliwa pale na wazazi wako wamezaliwa hapo. Shida gani tena iliyoko? Wenyewe hawataki tu, wanasema lanukhrijannaka, kwa njia ya taukidi, tutakutoa wewe, tutakuotoa wewe ya Shuaib. E Shuaibu, tutakutoa katika nchi.
Imefika
Hakuzaliwa huko mtu hakuzaliwa
ndala aya mbili.
hizi kwa mbili. Naam, akwambia nini?
La
Istakbaru min qaumihi la in ittaba'tum.
in ittaba'tum
Sasa ni kampeni ilikuwa yafanywa na watu wake. Kwa hivyo na wewe jua tu, madamu uko kwenu utafanywa kila aina ya kampeni, na mwanzo huanza kwa kampeni. La in ittaba'tum Shuaiba, Tena taukidi hiyo, mkimfuata Shuaibu mwongozo amekuja nao, basi mjue nyinyi mko katika hasara na kuanga.
Shuaiban إنكم
Innakum, hakika nyinyi, kwa tena taukidi, la inittaba'tum Shuaiba, mkifuata mwongozo wa Shuaibu, sawa hapo.
إنكم إذا لخاسرون.
Innakum, hakika nyinyi hapo idhan wakati la khasirun, mmeshakhasirika. Ni vitisho si vitisho hizi? Kuna chotaka kukhasirika, kuna chotaka kuangamia. Hii ndio aya ya kwanza kuandiliza kampeni watu wa Shuaib. Bila shaka ni katika majumba, katika vijiji, wenda kuweka kampeni kwamba mkifuata huwa amekuja huyu, basi nyinyi mko katika hasara. Hii ni kazi ya shetani. Hii bila shaka mitume yote waliwekewa kampeni hii, msimfuate mtu ambaye ni duni, mtu ambaye ni fukara, mtu asofahamika. Yote hizi kampeni zilimpata Mtume Muhammad kama iliwapata wenzake hawa mitume yake. Sawa. Baadaye asema nini?
فأخذتهم الرجفة.
Moja kwa moja, fa akhadhatuhum rajfa, ikawachukua wao rajfa, mlipuko, msukosuko, rajfa ambayo wa maajabu.
الرجفة.
Bwana Mungu akwambia siku ya Kiyama katika Suratu Naziat, akwambia nini? Hamwijui?
يوم ترجف الراجفة.
Yauma tarjufu arrajifa, rajifa fa akhadhathum arrajfa, baadaye tatbauha arradifa, ni mvulizio wa mwanzo huo na mvulizio wa pili wa panda.
الرادفة.
Na hapa rajfa kwamba wawatishia watu kama hawa, moja kwa moja ikawachukua wao, akhadhathum rajfa, ikawachukua wao mlipuko mkubwa.
الرجفة.
Leo lugha ya kufahamika ni mlipuko. Tuko hapo na ulimwengu kumalizika, utamalizika kwa milipuko za gesi zilizoko chini, majabali kulipuka. Hii ndio hali ilivyo, kwamba yote ni milipuko. Ardhi yenyewe italipuka. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, msukosuko ule mkubwa katika ardhi. Imefahamika hiyo. Fa akhadhatuhum rajfa, ikawachukua wao mlipuko mkubwa.
الرجفة.
Subhanallah. Na milipuko haikumalizika, iko mpaka dakika hii. Ni wangapi wanaolipuliwa? Wasikia ardhi imetetemeka, ardhi imetoa moto, ardhi imekuwa hivi, wala hamusikii. Hawa hawa ambao ni wajogoo ulimwenguni. Mwenyezi Mungu ana kila aina ya silaha kuitumia kwa watu ambao hawasikii. Sawa, fahadhu rajfatu fa asbahu, wakapambaukiwa fi darim, katika majumba yao au miji yao.
فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Walipambaukiwa kitu gani? Ja thimina, wamekauka wote. Mlipuko tu mmoja, wote walikauka kama panzi au mamende. Mlipuko mmoja tu basi. Sababu nini? Ni kupinga maongozo ya mtume wao. Na sisi tukipingana maongozo ya Qur'ani, haya haya yaliyotokea na sisi yatatutokea, kwa sababu Qur'ani ni muujiza na ni kitabu khalida, ni cha siku zote, kama kwamba wahi huko mpaka dakika hiyo kupa wewe onyo. Ukenda kombo takulepukia kwa hali zozote. Mwenyezi Mungu ana silaha za hatari hatari.
Subhanallah. Fa asbahu, wakapambaukiwa, fi darihim, katika majumba yao au katika miji yao, jathimina, hali kwamba ni miili imeshakukauka.
في دارهم
Jathimina, miili ambayo kushakukauka, hakuna kenye ruhu, la si mama wala si baba wala si mtoto, wote waliangamia, kama walikuwa kuangamia watu ambao diari Thamud. Ukelele mmoja tu basi walikauka wote ndani ya majumba yao. Na adhabu za Mwenyezi Mungu mara nyingi, Bwana Mungu atuhifadhi, zatokea kama wakati wa alfajiri asubuhi. Ni kama Jibril alayhi salam alipokwenda kwa watu wa Lutu kwamba sasa wataangamizwa, waliwabakisha mpaka wakati wa alfajiri, ikawachukua wao kelele mmoja kwa mmoja, ikawafeka, ikawa jana alia safila. Ni wakati wa asubuhi. Kwa hivyo asubuhi ni wakati wa hatari ya kupatwa na milipuko ya hatari hatari. Ndio pale waambiwa kwamba mtu akishakuswali alfajiri akirudi akilala, basi atailaumu mwenyewe. Anakwambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toka nilipopata hadithi hii mimi nilikuwa na ada rali kirudi msikitini kwenda kuipindua. Sasa toka nilipopata hii hatari, kirudi msikitini mwenyewe nyumba kafungua redio yangu Saudi Arabia pale, kasikiliza Qurani na mawaidha mpaka kana chai kama kuelekea mashambani, huo kale za mashambani. Ni hatari kubwa. Maadamu ambiwa tunailaumu mwenyewe, ni hatari kubwa hiyo. Faasbahu, wakapambaukiwa, fi darihim, katika majumba yao. Amekwambia darihim, lakini kusudia ni miji yao. Nyingine kwambia fi diyarihim jathimina, katika majumba yao na katika miji yao. Jathimina, wamekauka, hakuna kenye kuteteza kitu chochote. Wakati ukifika, bila shaka hangojewi kwamba huyu ni mtoto mwache kwanza abalighi kabisa, bali ikija na feka wote. Ndio hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari moja ameinuka kwa fadhaa nyumbani, alekea msikitini, nguo yake ameikamata kwa mkono, hadirikata kuifunga sawa sawa, na kusema asaa asaa, kiyama kiyama. Masahaba wakagutuka, wakaona mbona hatari imetujilia hivi sisi hapa tu. Wamwambia Mtume Muhammad, anahaliku wa fina salihuna, kwani sisi tutaangamizwa na hali kwamba kuna watu wazuri mzuri kama yeye Mtume Muhammad, wako na masahaba. Mtume Muhammad awaambia, ai naam, tutaangamizwa sote. Hatari hiyo. Thumma, kisha yabathu Allah, atafufua watu ala niyatihim, kutokamana zile nia zao za imani na isiyokuwa. Lakini wakati tapochapaka uchafu, ikawa hakuna kuambizana maneno, huwezi kumwambia mtu sawa, kumwambia mtu sawa atakutukana. Basi kunyamazia, sina haja ya watu kunitukana. La, wewe elezea watu wa kutukana. Kama huko kwetu kumelepuka toka juzi natukanwa Na kubikiwa mikombo, kushikiwa ndia hasa, lakini halinitii tabu. Hiyo ndio kazi ya kwetu Chundwa. Na kipicha utukanwa, kirudi utukanwa. Ema tabu wangu ni nini? Ni aya za Qur'ani. Juzi siku ya jana Juma, sio juzi Juma,
Juzi.
Juma na darasa Jumaa baada ya magharibi kila siku. Huna ruhusa kusema neno mtu litukie. Kwa nini sikueleze jambo ambalo wewe ulitukia? Na mimi ninaambiwa nikwambie jambo ambalo ulipendi, madamu niko nje ya boma lazima nikueleze kwa hali yote. Kwa hivyo hii ni sera ya mitume ya Mwenyezi Mungu, kutukanwa, kutaka kutolewa. Lakini kama mimi Chundwa atanitoa ni nani? Nami mwana wa kindikindaki, Hakuna kunitoa hata mmoja. Kama wao wana kikosi chao cha kibida, mimi nina kikosi la sunna. Tuko hapo na watartibisha kwamba la, msinjibizishe mtu kitukano, msinjibizishe na mimi natukanwa, sinjibizishe mtu, wacha niwaelezee yale yaliyoko. Kutoka hapo katika madhara ya umma, alitukana mimi mpaka anita mimi ni shoga. Tuko hapo, lakini halinichita na pichana zangu, kisha humshuria mtu kishogo kwamba zungumza na kishogo ati nikabidi rudi nitukana na watu kama hawa, ala ambia zungumza na kishogo.
Shoga.
Kwa hiyo ala kulli hali, mwenye kushika maongozo ya mitume, lakini mpaka ushike kidhati, basi hapo matushi utapata, upijwe, utolewe. Sawa hapo hapo hapo. Msikiti huo ambao niko nao Ijumaa, Mungu alionipa uwezo kuwasimamia na watu wetu, tukauvunja tukaujenga upya. Sawa hapo. Kwa hiyo ala kulli hali limefanywa mpaka kampeni kutolewa, likatolewa, lakini lisikutie tabu. Nilitolewa katika gofu, watu wote wakaja misikiti katika eneo la kwetu pate huku la Chundwa tukawekitiliwe, katolewa kule. Kutolewa kama ndio sababu nipachiwe msikiti, niye niuvunje na ule ule msikiti nilotolewa. Kaletewa wanajeshi kutoka Nairobi, hamjui nyinyi, hawatoki hapa na pale, kutoka Nairobi, kwamba huku vita Tundwa, damu imemwagika huku, vita vikubwa, ikaja vikosi. Lakini ala kulli hali hawache wenyewe, lakini najua kwamba hii ni sera za mitume, sera za mitume zisikutie tabu wala shida aina yoyote. Sawa hapo, anasema nini hapo? Alladhina
الذين كذبوا شعيبا
Shuaiba, wale ambao walompinga bwana Shuaib, kaallam yaghna, kama kwamba hawakuwako tena hapo, walimalizwa.
كأن لم يغنوا
Na hao naokwambia walionifuata fuata mimi, alhamdulillah, wengi tumewazika, lakini hatuna chuki nao kabisa. Kaallam yaghna fiha, kama kwamba wao hawakutoshelezeka wala hawakuwako hapo, wote walikwenda.
فيها
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza. Sawa hapo. Haya, asemani baadaye, kalam yaghna fiha, kama kwamba wao hawakubakia tena hapo katika maeneo waliokuwako.
فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا ndio
Alladhina kadhabu Shuaiba, mmeruka nyinyi, mmeruka.
الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Humul khasirina, sawa hapo. Wala walipinga nani kumpinga bwana Shuaib, kanu humul khasirin fatawalla anhu, walikuwa ni kuangamiza hao wote.
Baada ya Shuaib ameokoka, fatawalla anhum, akawapa mgongo watu, wameshaangamizwa wote, wote wamemalizika.
عنه.
Shuaib bila shaka awapa mgongo na yale mambo ambao walikuwa nao watu wake wameangamia wote. Sawa hapo. Baada ya kwamba nini?
قال يا قوم
Waqala, liwasema hapa, ya qaumi, watu wangu, watu wangu. Awasikitikia, si masikitiko kwamba ni ya nini, ya huzuni,
Angamiza.
la masangamizo hao. Laqad ablaghtukum, hakika nilikwisha kuwafikishieni nyinyi kitu gani?
بلغ رسالة
Ndiyo hiji risalati Rabbi, ujumbe wa Bwana wangu niliwatekelezea.
ربي
Leo na wewe lazima utekelezee ujumbe wa Mwenyezi Mungu wapatia watu. Leo wakipata hasara ni shauri zao, lakini mimi nimeshatoka katika jukumu la Bwana Mungu. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, ambiwa Mtume Muhammad, kama utafanya hivyo wewe, basi utakuwa wewe kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, utakuwa kufikisha wewe ujumbe wake. Wallahu ya'simuka mina, shika hapo, Bwana Mungu mwenyewe atakuhifadhi na maudhi ya wanadamu. Wewe fikisha kazi yake, basi wajue hawa watu utafanya nini. Kama utafanya hili, basi wewe kufikisha kazi ya Mwenyezi Mungu. Atapijwa, atatukanwa kama tunavyotukanwa sisi. Waambiwa jambo gani? Wallahu yasimuka mina nas, Mwenyezi Mungu ndiye atakuhifadhi wewe na maafa ya watu. Maafa ya wewe, fikisha kazi yako tu basi. Lakini ukisema kwamba taogopa kutukanwa, taogopa kupijwa, taogopa kwenda ndani, eleza la Mungu. Mungu atakuhifadhi na yote hayo, na yote hayo. Hizo ni belua zipo za kungojea wewe. Kwa hivyo Mungu ndiye atakuhifadhi na watu. Mmetolewa msikitini wa Juma, mimi katoka kwa serikali yote, kenda kwetu, kama mwajua pale Mbuyuni pale, pale kwa ni kwa mamangu babangu aka pale, na mpaka dakika ile kuna msiondoke, niko pale pale, tuko hapo, kaweka darasa pale. Bwana huyo ni mmoja kwa kutoa watu rungu, ambaye sifanye hivyo, waache watu au nyumba ya nini, kaambia wewe waacha tu. Katokea barabarani kaweka darasa usiku, subhanallah, chini ya minazi. Mambo ya ajabu, hata tukumbuke kidogo. Tunakaja kwa darasa na kile ustadhi wangu, mara utasikia imetoka ipande kile idanga limekuja kuingia katikati, minazi kururuaje, mwangusha mahogo, lakini mashallah lateremka kati ya kiwanja, lakini aligusi. Subhanallah. Tukakaa hapo, yanyesha mvua kutwa, jua likitwa kuna mvua, tuangapi ndani memujiza ilikuwa hiyo. Tukiondoka tunaswalisha mvua tayari. Subhanallah. Kwa hivyo mpaka Mungu mwenyewe akasema takuja kukukuta hapo hapo. Mmetolewa msikitini, sina mahala pa kwenda. Waja watu hapo hapo waona, wauliza, mbona hawa watu weka darasa hapa, wasema wametolewa msikitini. Nyinyi hamjui, pengine Mbwajumwali niko chuo kikuu. Wenda zao wale watu wale cheki kwamba haraka ujengwe msikiti. Cheki kajengwa msikiti Garissa, kama wasikia Yule kutoka madarasa yangu hawakupata mwaka umekwisha, tukaweka darasa, shida zikazidi kwa wanadamu. Sema yule bwana hajaanza kuchuchukana mpaka dakika kuchuchukana, akaanza kufanya jambo gani tena? Msikitini tumemtoa, ubandani mwenyewe uko bandani, tumtoe tukalitoa masaidi kila sana, lakini tusende mbali huko. Ala kulli hal, si majivuno haya, na mbele shida. Ndio hapa anapoambiwa Bwana Shuaib kwamba wewe ziwia hawa watu tutawaangamiza. Sawa hiyo? Akwambia nini hapo? Itazame Shuaib,
وقد أبلغت
laqad ablaghtu,
رسالة ربي
hakika nimeshafikisha ile ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wanasahtu lakum, nimewapa kila aina ya nasaha, kufuata Qur'ani, kufuata hadithi, lakini yote hamukakacha lia, hatuna shida, wala usitake ungi tafadhali, uenenda na ule usawa wako.
ونصحت
Wanasahatu lakum, nimemalizia nasaha zangu juu yenu. Fa kaifa asa, leo ni huzuni ngapi? Wangapi washakamizwa? Fa kaifa asa, ilikuwaje huzuni leo ala qaumi kafirina, juu ya hawa wapinzani.
كافرين
Huzuni ngapi maskini, wamekuwa vigogo wote, wamekufa wote. Fa kaifa asa, ni huzuni. Ilikuwa vipi huzuni yenyewe? Watu gani? Ala qaumin, juu ya watu kafirina, wapinzani.
قوم
Na wapinzani wote hivyo hivyo, standby tu. Mungu hana fadhaa. Tunataka watu wafuate maelekezo ya Mungu. Hatupendekezei kwamba watu waangamizwe, lakini ukiendelea na machokozo yako utakuja kupata haya haya iliyowapata hawa. Ni hii bila shaka ni maelezo choelezwa kwamba na wengine wataofanya hivyo hivyo, tutawafanya hivyo hivyo. Fakaifa asa, huzuni ngapi ala qaumin, juu ya watu ambao hawa kafirina, wapinzani. Subhanallah. Kwa hivyo na mwisho wa wanadamu watakuja kupata hao hayo. Sera ndiyo hii hii inaendelea. Mwenyezi Mungu habadilishi kitu mpaka watu wenyewe wabadilike. Kibadilika tawabadilishia. Wa in udtum udna, mukirivasi tarivasi na nyinyi. Kama hatuwaangamiza na nyinyi mtapozunguka kinyume tena, tutawafanya hivyo hivyo hivyo. Hii ni hali ya hatari, hata kila mmoja awe na hadhari. Adhabu za Mungu hazikufungwa, ziko pale pale, wala rahma za Bwana Mungu hazikufungwa, ziko pale pale. Ukibadilika tabadilishiwa. Tukiwa na nyoyo nzuri, rahma na neema zitakuja. Tukiwa na roho mbaya, adhabu zitakuja. Hii ni kuwekewa ni kubadilishwa tuni yako tu mara moja, dakika tu basi. Hii ni hali ataka mtu awe na hadhari sana. Sawa hapo. Fakaifa asa ala qaumin kafirina, huzuni ngapi? Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin.
إن
Hiyo hebu sasa elewa, usikize. Kama wewe hapa ulioko Mbwajumwali, kama alioko Chundwa, alioko Kizingitini, hebu hiyo aya isikize kwa uzuri. Waarabu ndio waliofanywa hivyo tu, watu wa vijiji wakina kaumu Luti ndio walifanywa hivyo tu, na kina Shuaibu. Hiyo itizame hiyo aya inavyosema, akwambia nini?
ما أرسلنا في
Wama arsalna, hatukupeleka fi qaryatin, katika kijiji chochote. Imekuja kwa nakira hiyo, hatukupeleka katika kijiji chochote.
chote
Kumpeleka nani?
النبي
Min nabii, ni kumpeleka mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakipinga illa akhadhna, ila tunawachukua wale watu waliopeleka mjumbe, na mjumbe wako hapa ni kitabu cha Mungu eti Ndio ujumbe wako ulionao mpaka dakika hii. Ndiye akawa Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho na kitabu chake ni cha kitaelezea mpaka Mungu airithi ardhi yake yote na walioko katika ardhi yake. Kwa hiyo hatukupeleka sisi min nabiyin fi qarya ya kijiji min nabii mtume yote illa akhadna ahlaha, ila tukachukua watu wa kijiji bil ba'sai. Subhanallah, bil ba'sai. Ba'sai yatumika kila kitu hapo. Ba'sai njaa iko ndaa hakuna. Ba'sai vita, ba'sai misukosuko, ila chakuchukua tukua watu wa kijiji bil ba'sai, maafa mabaya wa la rai na madhara ya magonjwa yasiyomalizika.
الراء
Hii ndiyo hali Mwenyezi Mungu mwenyewe aliiweka, ndio desturi Mwenyezi Mungu. Na maafa hayajaingia kwetu, lakini yataingia. Bwana Mungu atukhafifishie. Leo njaa imeshatawala, leo miji imeshaingiwa. Kama nyinyi mlikuwa hamutaki ile ibada ya Bwana Mungu, sasa ndio mtaikataa zaidi, mtakuja kuwekewa maafa mabaya mabaya, mujengewe na makanisa mithla au karibu kwa muda mchache. Yako makanisa kwenu? Bwana Mungu ya Rab, tusaidishie mambo, la'allahum,
لعلهم يضرعون.
ili wanyenyekee. Twawapa haya mambo, magonjwa, maafa kila aina, njaa. Lengo hasa wanataka la'allahum yallah, ili wapate kunyenyekea, yatadarrauna, hiyo yadharraun, ili wapate kurudi nyuma na kunyenyekea. Lakini utapoendelea kazi, bila shaka na ya Mwenyezi Mungu nayo itaendelea. Chuchunge tafadhali, hali mbaya zimekabili. Haya, thumma badalna, baada ya kuwamaliza hawa, thumma badalna, kisha tukabadilisha makana sayya, pale pahala alipokuwa kwa watu wabaya, alhasana, tukabadilisha watu ambao ni wazuri. Na hiyo ndiyo inavyokwenda. Na hapa bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno kama haya, akasema, je, baada ya shari hii iko kheri? Akasema itakuja kheri. Baada ya kheri hii itakuja shari, itakuja shari. Hii ndio hali ilivyo. Na watilka ayamu dawiluha baina nas, mpaka mwisho mwisho tena ili hatapatikana mtu mwenye hata kusema kilima cha Allah katika ardhi. Hapa Bwana Mungu atafeka wote tena, hatobakisha hiti wala la taqumu saa, tunakwambia simama kiyama illa ala shiraril qaumi, ila kwa wale watu ambao ni wabaya. Hii ndio hali ilivyo, la'allahum yadharrauna, ili wanyenyekee watu. Thumma badalna, kisha tukabadilisha makana sayia, pahala pale pabaya, alhasana, tutaweka mazuri. Bila shaka ni yale kwamba yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, Mwenyezi Mungu atatoa kutokana na viumbe ambazo ni maiti wasiokuwa na dini, atatoa viumbe hai wenye dini. Ndio hiyo tabadilisha pahala pabaya kulete pahala pazuri. Ala kulli hal, Bwana Mungu usitupambanishe na mambo mabaya.
عفوا وقالوا، عفوا وقالوا
Na hata afau, mpaka wafekwe wote, hata afau, wafekwe wote, ndio maana afau mekwisha bila shaka.
عفوا وقالوا
Waqalu, watasema hao, qad massa abaana dharra wassarra, hakika wazee wetu Iliwafikia maafa makubwa makubwa, abana aldharau wasarra, na mambo ambayo ni mazuri wazee wetu iliwafikia.
قد مس
Na bila shaka ukisikia histi za zamani huko, wazee walifikiwa na maafa makubwa makubwa kwa kila aina ya magonjwa ambayo sisi hatukuwashuhudia, lakini leo imekuja magonjwa mazito zaidi, hayo ya ukimwi ya kufeka, imekuja ni maafa makubwa zaidi kuliko hata ya wazazi wetu. Leo ni kubaka wasema la kad masa abana dharau wa sarau, wazee wetu walipatikana na maafa makubwa zaidi, lakini maafa waliopata wale ni kitumbali na haya hii mboko ambayo Mungu amekuja kuitia leo mwa magonjwa sampuli sampuli ambayo yanaingia, bila shaka hao ni mabaya zaidi. Na sasa tu vijiji vyetu maadamu twaingiliwa na wageni sampuli sampuli, basi kama ukimwi haukufeka wakati huu, lakini wakati huu utafeka, sababu ni watu sisi wakupapia pesa na pesa wanazo watu ambao si jinsia yetu. Leo huyo kikina Mboromondo hapo hawana mishahara, lakini upande wake wetu wote haya watapokuja hao na fedha wanazo na ni washu weupe mimboromondo bwana utukuliwa, lakini tapokuwa hao weupe sasa na wameshaingia, tuko hapo mkukodoleana mato tu sasa, hakuna hili wala hili. Itakuwa kama hao waliosifiwa, mmekuwa kama mamba, mato hajui kufumba, ni maafa anaingia hayo. Mithla karibu, muda mfupi tangia kwetu, sawa hapo. Kama ona wawili wachache kupita hapa na pale, lakini kutakuja mpaka kutashinda watu wa kwetu kwa wingi, wala hamwamini hilo. Kutakuja watu mpaka idadi yetu iwe ndogo, na ni watu dini hakuna, nasi wenyewe dini hakuna. Ni kusema tu la wazee wetu wapata hao, wazee wetu wapata hao, maafa na nini. Hii ni hali ya hatari yetukabidi. Chungeni sawasawa tafadhali.
فأخذناهم
Faakhadhnahum baghta, wao wakafurahi hizo, wazee wetu ilishikwa na hiyo na hiyo, na wao walilaujapo. Faakhadhnahum baghta, tukawachukua wao ghafla. Subhanallah, atuchambui maafa hayo. Bwana Mungu ya Rab, tusaidishie, usitupambanishe na maafa ya baghta, kufeka wote. Hii ni hali mbaya ziko Qur'ani izungumza bado bado. Faakhadhnahum baghta, tukawachukua ghafla mara moja. Wa hum la yashuruna, hali kwamba hawako kitu chochote ambacho waweza kuchambua. Tumechukua watu ghafla hivi, tumefeka wote mara moja, hali kwamba hawana uchambuzi wa kitu chochote. Kwa hiyo hayo ni maafa yatembea ya hapa na pale, yamaliza. Bwana Mungu, tukwambia, tukuomba ututoe pole, usitutukue ghafla ghafla kwa mara moja ya Rab. Usichupe maafa ya kifo cha Jumai cha pamoja, usichupe kifo cha pamoja ya Rab, hatuyawezi maafa yako. Kwa hivyo tu hiyo aya ikomenao hapa hapa insha Allah. Baadaye walau anna ahlal qura amanu.
آمنوا
Kwa nini kwetu hakuna mvua, hakuna chakula? Hiyo aya itakuja wiki itakayokuja, siku ya mfungo.
Mafungo.
Pengine hapo tutapata mfungo nasi. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alayhim, lau kama watu aya itakayokuja hiyo amanu, walikubali Musa sawa, wattaqau, wakajikinga na adhabu Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho, kufuata makatazo, basi wakawafungulia milango yote, kwamba milango yote ifanywe sasa fundiwe. Nasallallahu salama. Kwa hivyo kwa maana hiyo darasa mpaka kwa wiki ambayo itakayokuja inshallah.